Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Tetema video is out. Rayvanny featuring Diamond Platnumz, yani Rayvanny akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, nyimbo inaitwa Tetema ambayo audio imekuwa produced na S2 Keys akishirikiana na Riser Classic kutoka Wasafi Records. And of course audio imekuwa released takriban wiki moja iliyopita, lakini imefanya mapinduzi makubwa sana na imethibitisha kile ambacho Rayvanny na Diamond Platnumz walituahidi punde tu baada ya kufunguliwa na Basata. Tunafahamu kwamba wasanii hawa wawili walifungiwa na Basata kwa sababu za kimaadili kutokana na nyimbo yao ya Mwanza ambayo watu wengi wanaifahamu kwa jina la Nyegezi. Sasa punde baada ya Rayvanny na Diamond Platnumz kufunguliwa, walionekana wakiwa na zile harakati za kufanya ngoma mpya, na wakatuahidi kwamba wanakuja kutuletea ngoma ambayo ita replace na itaziba pengo ambalo linaonekana limeachwa na Nyegezi baada ya kufungiwa. Sasa hiki ndicho ambacho Diamond Platnumz na Rayvanny waliamua kutuletea, Tetema audio ambayo mpaka sasa ipo kwenye mtandao wa YouTube, na finally siku ya leo wametusogezea video hii hapa ya wimbo huu wa Tetema. Kama ambavyo nimekuambia, audio imetoka takriban wiki moja iliyopita, lakini mpaka sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube audio hii ina views zaidi ya 1,600,000 ndani ya wiki moja tu, yani siku 7, kitu ambacho ni kikubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava kwa audio tu kuweza kutoboa kiasi hiki. Tumeshazoea audio inaishia views 200,000, 600,000, lakini ilikuja kuvunjwa rekodi ya audio kufikisha views 1,000,000 mwaka juzi kama sikosei, lakini hii ni rekodi nyingine ambayo imewekwa na Tetema kwa audio pekee kufikisha views 1,000,000 ndani ya siku 3 kwenye mtandao wa YouTube. Sasa twende tukaizungumzie video ambayo imeachiwa siku ya leo ambayo imekuwa directed na director Kenny wa Zoom Production. Tumeona video nyingi za WCB Wasafi zimekuwa zikidirectiwa na Kenny na zimekuwa zikiproduciwa na Zoom Production. Nitakwambia kwa nini WCB Wasafi wanamtumia sana Kenny, lakini tukirudi kwenye video yetu ya Tetema ni kwamba Kenny amefanya kazi poa sana, ametengeneza location za kibabe sana. Kuna view moja nimeikubali kinoma noma, video hii ambayo inaonyesha jamaa wamesimama kwa mbele, alafu nyuma kuna ndege inaonekana hizo vitu za juu. Hii ni view moja ya kibabe sana. Kuna view na location nyingi sana humo ambazo ni nzuri, na director Kenny amejitahidi kudesign vitu poa sana, na of course video hii inaendana na wimbo wenyewe wa Tetema. Kuna tipo tipo humo ndani pia tumemuona kama ambavyo tumemsikia kwenye video. Yani video hii ni Tetema kama audio ambavyo inasema. Lakini vile vile kitu kingine ambacho pengine kinaweza kikawa ni kasoro kwa director Kenny au sio kasoro pengine, au kwa maoni yangu mimi naona ni kitu ambacho anatakiwa kukifanyia kazi, ni trick ambazo anazitumia kwenye video nyingi ambazo tunaona zimepitia kwake. Video nyingi anatumia trick tatu ambazo ni trick ya ku reverse, yani ya ku reverse video kurudisha nyuma, lakini vile vile trick ya kupeleka video slow motion na trick ya kupeleka video haraka haraka. Hizi ni trick tatu ambazo tumeziona director Kenny amekuwa akizitumia karibu kwenye video zake zote. Trick hizi tumeziona. Kwa hiyo kitu chochote nadhani kinapoonekana sana, siku moja kitakuja kuonekana kuwa hakifai na ni kitu kibaya. Ni ushauri kwa director Kenny, pengine angeangalia na kuona namna gani anaweza kupunguza matumizi ya trick hizi kwenye video zake. Lakini all in all, director Kenny anafanya poa sana na amekuja kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye swala la videos za hapa Bongo. Tumeona pia video ambayo ameproduce kama mwezi mmoja uliopita, video ya Tamu ya kwake Mbosso imekuwa na location moja matata sana. Sijui ameishutia wapi video hii, ukiangalia ni kama mbele vile mazingira and stuff like that, lakini ni video ambayo imetengenezewa hapa hapa Tanzania. Kwa vile vitu ambavyo tulikuwa tunavifuata Nje ya nchi huko South Africa, Nigeria. Sasa hivi inaonekana vinapatikana hapa hapa kwetu Tanzania. Na nadhani kitu kingine ni kwamba video hii ya Tetema inaweza ikawa ni miongoni mwa videos ambazo zimetumia gharama kubwa sana kwenye kuzitengeneza. Tunaona location zake, lakini vile vile tunaangalia wahusika ambao wapo ndani ya video hii. Tunaona kuna wahusika wengi sana, alafu kuna wa dancers ambao wote wamevaa sare. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinaweza kikawa kimekosti mkwanja mrefu sana, kama ambavyo ilisemekana au alivyosema Rayvanny kwenye video yake ya Chombo, ambayo pia ilikuwa na watu wengi ambao wamevaa sare. Sasa nadhani video hii inaweza ikawa ni video ambayo imekosti mkwanja mrefu sana kutokana na sababu hiyo na location ambavyo jinsi zimetengenezwa. Kama hujaiangalia video hii ya Tetema, angalia kwenye YouTube channel ya Rayvanny, amekuwekea video hii hapa muda mfupi uliopita, unaweza ukaitazama alafu ukaweka maoni yako. Lakini kabla hatujamaliza na kabla ya yote, ningependa nipate maoni yako wewe mtazamaji wa video hii, unaonaje? Diamond Platnumz na Rayvanny wamekidhi kile ambacho waliahidi, wamekidhi kuziba pengo la Nyegezi au Mwanza ambayo ilifungiwa na Basata. Weka maoni yako hapo chini kwenye comments. Vile vile unaweza ukaandika chochote kuhusiana na video hii ya Tetema, chochote vile vile kuhusiana na review au uchambuzi mfupi ambao nimeufanya kwenye video hii ya Tetema.